Na hapa nataka niunganishe, kuna swali au tunaweza tukaliunganisha swali likawa moja. Kuna maswali mawili niliyapata hapa, lakini mimi nitaliunganisha liwe moja ili tupate jawabu zuri kabla hatujaingia katika faida. Ili swali liko hivi. Kuna mmoja katika wanafunzi wenu hapo aliniuliza swali, akanitupia message akasema, mimi mwanafunzi wako shekhe, mimi nauliza swali. Kuna mada alisikiliza huko siku za nyuma. Alisema, shehe, mimi nauliza swali. Mimi katika maisha yangu naishi katika familia, naishi mtaani, lakini naishi na jamii, lakini familia yangu, jamii yangu, jamaa zangu, hata marafiki zangu kwa sasa wote naona wananidhania mimi vibaya. Yaani hakuna mtu anaonidhania vizuri. Yaani kuanzia nyumba, yani kwa lugha nzuri, kuanzia wapi? Nyumbani, mtaani, kwa marafiki, wote wanamuhisi kwamba ana kitu sio kizuri. Lakini zaidi ya hapo shekhe, nimekuja kugundua kingine baada ya wakati kwamba najiona nimezungukwa na watu mahasid wa kukithiri sana. Tena hivyo hivyo kuanzia nyumbani, mtaani, kwa marafiki zangu naona hivyo, na hata katika baadhi ya mambo ya mihangaiko yangu. Sasa shekhe, mimi nashindwa, make nimejitahidi kujitetea tetea sana, kujisafisha, lakini nashangaa kila napojitetea ndio kwanza kama vile moyo tu nauzidisha maumivu. Sijui umenielewa vizuri hapo. Kila nikijitetea ndio kwanza naona moyo unauweta maumivu tu, hata sielewi nifanye nini. Sasa shekhe, unanipa nasaha gani na ushauri upi, nifanye nini? Make jamii ndo siwezi kuikimbia, familia yangu siwezi kuikimbia, rafiki zangu siwezi kukimbia, lazima nikahangaike, lazima nikae pamoja. Ili swali nimeliunganisha pamoja, alituma mawili tofauti tofauti, lakini nimeliunganisha vizuri kwa lugha yangu mimi. Haya, jawabu lake ni hili, huyo atakuwa ananisikiliza vizuri. Shikamana sana na vitu vinne. Shikamana na vitu vinne. Kitu cha kwanza, jitambue mwenyewe kwanza. Kitu cha pili, kuwa na subra. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli. Shikamana ili uweze kufaulu na vitu vinne, na kila kimoja nitakichambua inshallah, lakini kwa haraka haraka, kitu cha kwanza, jitambue mwenyewe na uitambue nafsi yako. Kitu cha pili, hakikisha una subra ya hali ya juu sana kuliko maelezo. Kitu cha tatu, hakikisha usikuhuzunika marufuku. Yani epukana na kuhuzunika. Yani usipende sana kujiweka kwenye position ya huzuni. Lakini jambo la nne, kuwa mtu mwenye kupuuzia. Hapa ndio utaeleweka. Ama tukirudi kuingia kuyachambua mambo haya ni hivi: binadamu ni jamii na ni kundi la watu ambao wanatakiwa waishi pamoja, na hauwezi kuishi bila ya jamii yako. Lakini kila mmoja ana tabia za ajabu na kila mmoja ana tabia ya namna yake. Sasa ili uendane nao lazima ushikamane na hivi vitu vinne, kwa sababu wapo wa kweli na wapo waongo, na waongo ndio wengi na wabaya ndio wengi sana katika maisha yetu. Yaani waovu wale wanaotutakia mabaya ni wengi sana kuliko maelezo, hususan katika kipindi hiki. Kwa hiyo sasa unashauriwa na dini ya Kiislamu kwamba kitu cha kwanza lazima uwe na maarifa ya kujitambua mwenyewe.
Ujitambue mwenyewe nani na ni lipi jambo zuri kwako na wajibu wako ni nini. Zuri ni lipi na baya ni lipi? Ukishajitambua hivyo hutopata shida, kwa sababu tayari umefikia katika distance wewe ya kujitambua nafsi yako na uhalisia wako wewe. Hapa ndipo utakapofaulu, kwa sababu binadamu usipojitambua, wallahi wanaweza wakakubebesha mizigo ya watu wengine. Ushai kuona mtu anakubali makosa ambayo sio ya kwake? Tulia wewe. Kuna watu wanabebeshwa makosa sio yao, yaani dhambi anafanya mwingine, alafu kesi na mzigo unaubeba wewe. Mshai kuona watu design hiyo? Wapo wengi sana hao. Sasa kwa nini wanabebeshwa mizigo? Kwa sababu wengi hawajitambui, hajui nafsi yake, hajielewi mwenyewe, hana maarifa ya kutosha. Ndio maana unamkuta mwepesi mwepesi kukubali makosa, mwepesi mwepesi kujitetea, mwepesi mwepesi kufanya nini? Kujiweka katika position yeye ni mtuhumiwa na yeye wa kulaumiwa haraka sana, kwa sababu hajajitambua. Kwa hiyo ukijitambua sasa, hapa ndipo utakapofika katika maneno mazuri ambayo ametuambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Kuna maneno mazuri sana ameyasema. Anasema siku zote ashariru, anasema Imamu Ali alayhi salam, ashariru la yadhunnu khaira min ahad li'annahu yarahu bitab'i nafsihi. Ana maana gani maneno haya? Anasema mtu mshari siku zote, mshari huwa hawaoni watu isipokuwa anawatazama kwa mtazamo wa nafsi yake alivyo yeye. Sijui mnanisoma vizuri hapo eh? Yaani mtu yote wewe ukikaa na mshari, hasid, haqid, mzinzi na wengineo, mwizi, hawa watu hawa siku zote hawatokudhania wewe vizuri. Wakikuona tu wanakuhukumu moja kwa moja kwa ile hali ambayo wanayo wao. Kwa hiyo akitoa neno akikwambia wewe ni mzinzi, basi yeye ujue ni mzinzi namba moja. Akikwambia wewe ni mwizi, basi ujue yeye ni mwizi namba moja. Akikwambia wewe hujielewi, ujue yeye ni mtu asiyojielewa nambari hii moja. Kwa hiyo hapa unapata nini? Unapata kwamba kuna baadhi ya matatizo usiyaingie. Jitambue nafsi yako. Je, nimefanya? Nimetenda? Kwisha kazi. Mwenyezi Mungu si yupo anaona? Kwa hiyo kwa nini mimi nibabaike? Kwa nini nisumbuke kwenda kujitetea? Kwa nini nisumbuke kwenda kujipendekeza na kujisafisha na kuchukua glasi na maji ya moto unasafisha safisha? Nini maana yake? Ni upumbavu ule. Wale wako katika position ile wanataka wakuone unavyotatarika. Ukiwa unatatarika, unajitetea, unajisafisha, basi wanasema yeye tayari. Kwa sababu wao wanataka uingie katika sura yao. Wao wanataka uwe kama wao. Wao wameshafeli, hawajiamini, hawana kitu, ni waoga. Umeelewa vizuri eh? Sasa vipi wewe hata unaeng'ara, anaweza akakushusha. Atakushusha, anataka kusogeze uwe katika position yake. Lazima akukokote. Kwa hiyo anakukokota vipi? Anacheza na wewe michezo. Akicheza na wewe mchezo sasa, wewe kama unaujua mchezo wenyewe unachezwaje, ndipo pale unapokuta wewe umekaa ni kisiki. Hakuna kutafuta kujitetea, wala hauhangaiki na mtu, wala una habari na mtu, kwa sababu unajua tatizo sio langu. Mimi sio mpumbafu wa kufanya matatizo kama haya. Sina sifa hizo. Mwenyezi Mungu ananiona mimi. Sijawahi kusema uongo, sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumfanyia mtu kitu cha aina yoyote. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, huyo aliouliza swali, shikamana nalo sana.
Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Jitambue. Wengi sana wanashindwa kujitambua. Kujitambua ni kitu kizuri sana, ndio msingi. Wengi tunaingia kwenye matatizo kwa sababu hujitambui. Wewe unakimbia tu kujiweka mnyonge. Ah? Kuna watu ukijitetea kwao ndio unawapa fursa. Kuna watu ukijielezea kwao ndio unawapa nafasi. Usiwape nafasi hiyo. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Haya, hiyo ni hatua ya kwanza. Tunaeleweka vizuri eh? Hatua ya pili, shikamana na sabr. Inna Allaha ma'a sabirin. Shikamana na kusubiri, kuwa ni mwenye kuvumilia. Tunaposema neno subra ni kuvumilia, ni kuyabeba maudhi, yale maudhi na upumbafu wa watu unaojaziwa, we unaubeba, unautia hapa kifuani. Umeelewa vizuri hapo eh? Yaani kwa maana unaupokea alafu unakaa nao, unauchekesha, haukuyumbishi kama jiwe. Sio mtu wa kutataruka tataruka. Unajua kuna watu wanashindwa kuvumilia, si ndio? Ukikorofishwa kidogo tu shawaka. Ukikorofishwa kidogo tu kazi ipo, watanitambua. Umeelewa vizuri hapo? Usiwe hivyo. Nayo hiyo ni golden chance ya wale mahasid. Hiyo nayo ni golden chance ya mahaqid. Hiyo ni golden chance ya mtu yoyote muovu aliyoshindwa, aliyofeli katika maisha yake, hajiamini. Yeye nafasi yake ni nini? Ni wewe pale utakaposhindwa kuvumilia. Unaweza kukuta wakati mtu mwingine anakufanyia makusudi kukupa maudhi, makusudi anakusudia, anataka wewe ufanye nini? Uanguke. Sasa wewe unabidi uwe jiwe. Kila maudhi na upumbafu na madharau yakikufata wewe unatulia, tunamwangalia. Anakusanya watu yule mpumbafu, anakusanya watu yule kadha, fanya kusanya watu, anatembea huku na kule, yule kadha kadha, anatengeneza mwenyewe anavyojua. Wewe kama unayaona, lakini kama huyaoni, kwa sababu hamna siri duniani. Yeye atasema kule, wenzake watakuja kukwambia. Yeye atasema huku, wewe utayapata kule. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Sasa mtu kama huyo, wewe tulia tu, weka kichwa, weka kifuani. Tulia, vumilia. Na wallahi nakuambieni, kama utakuwa na subra, Mungu yuko na wewe. Wallahi la azimu, aminini. Hii aya kakipande kadogo wakati tunakosoma, kasikilizeni maana yake. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaosubiri. Yaani wewe kipindi unapoamua kusubiri maudhi ya wajinga na wapumbavu, kipindi unachosubiri husda za mahasid, kipindi unaposubiri watu wenye chuki unawasubiri, wallahi ile nguvu unajua alokupa wewe ni nani inaongezeka. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndipo pale kwanza hilo lenyewe linakuwa ni fimbo hiyo. Kama utaweza utafanikiwa. Bonge la fimbo umeshika. Kwa sababu wao lengo lao wanataka ufanye nini? Upige kelele, ukimbie, ulalamike. Na ukilalamika ndipo watu wanapoanza hapo mchezo wenyewe. Wenyewe wanataka hicho tu, wanataka chanzo tu. Sijui mmenielewa vizuri hapo. Na hiyo mambo yapo zaidi uswahilini hayo ninayoongea. Tuko pamoja hapo. Kwa hiyo ukiwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani amini nakwambia, ukiwa katika subra, wallahi ni fimbo. Ni fimbo kubwa sana. Sikiliza mshairi mmoja katika masomo ya kiakhlaki. Kuna mshairi mmoja anaiongelea husda, na huu ninachukua kama mfano. Anasema, isbiru ala hasadil hasud fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajidu ma ta'kuluhu. Anasema sikiliza, subiri tu wewe katika husda za mahasid. Wewe subiri tu. Wao wanakuhusudu.
Na mwenye hasadi shehe ni mtu mbaya, yani anatengeneza mambo mengi sana. Katika hasadi lazima atengeneze fitna. Mwenye hasadi ni lazima akutengenezee kukuchafua. Mwenye hasadi ni lazima akutembee kwa watu anakusingizia maneno. Lazima, huyo ndo mwenye hasadi alivyo. Sasa wewe ukishamjua, we subiri. Kwa nini umsubiri? Mshairi anatuambiaje? Fanaru taakulu ba'dhuha in lam tajidu ma taakulu. Kwa sababu moto siku zote jamani huwa unajitafuna wenyewe kwa wenyewe. Mshai kuona moto unajiunguza wenyewe? Hasadi ni moto ule umefananishwa. Sasa ni moto unajitafuna wenyewe. Pindi gani unajitafuna wenyewe? Pindi utakapokosa kuni, utakapokosa pale juu chungu hakuna cha kukichoma pale, unataka uenjike kitu pale, unataka kuchemsha maji mathalan, unataka kuchemsha kitu gani? Kawaida ya moto, ukiona hakuna chungu wala hakuna kuni, unaanza kujiunguza wenyewe mpaka unaisha, unakufa. Ni shida. Yaani kwa lugha nyingine, ndio maana Bwana Mtume akamsema huyu hasidi, akasema alhasidu maridhu wa in kana sihiyun. Mwenye husda ni mgonjwa, ni mgonjwa hata kama utamuona amepiga suti na kanzu nzuri na kilemba kizuri anatembea barabarani, lakini yule anaumwa, ni mgonjwa hatari sana. Tena ugonjwa wake unatisha sana. Kwa sababu gani? Anaungua humu ndani yani anaungua kwelikweli. Sikiliza maneno makubwa ya Amiri al-Mu'minin anavyomshangaa huyu mwenye husda. Angalia anavyomshangaa Amiri al-Mu'minin, anasema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhulumi min hasid. Anasema sijawahi kuona dhalimu anayefanana na aliyedhulumiwa. Hebu angalia maneno haya, yani mpaka nafikia kusema sijawahi kuona dhalim. Dhalim ni mtu aliye nini? Aliyedhulumu, ambaye anafanana na aliyedhulumiwa. Anamkusudia ni nani? Yani ni hasid. Hasidi utamuona yeye ndio amedhulumu, lakini yeye bilhaqiqatan yeye ndio nani? Ndio aliyedhulumiwa. Kwa nini Amir Mu'minin? Angalia, akasema sifa tatu za kisaikolojia ambazo huyu hasidi huwa zinamharibu. Hasidi anaharibiwa na sifa hizi tatu. Angalia, akasema nafasun daimun, kwa sababu ana nafasun daim, ushindani wa saa zote. Yani saa zote yupo kwenye mashindano tu, maskini ya Mungu. Kwa sababu si mnajua hasidi hapendi akuone wewe unang'ara, hapendi aone neema zako. Sasa anapambana, maisha yake yote ni mapambano. Sasa binadamu gani wewe unaishi kwenye kupambana kila time? Kuna wakati wa kupambana bwana, na kuna muda wa kula raha zako upumzike, kuna muda wa kufanya mengine. Lakini pili, angalia Amiri Mu'minin anasema wa qalbun haim, si saa zote na dakika zote utamkuta ana moyo usotulia, hana amani katika moyo wake, hana amani. Subhanallah. Angalia athari ya pili ya kisaikolojia anayoipata. Yaani yule saa zote utamuona hatulii. Na hatulii, kwa nini hatulii? Kwa sababu yeye lengo lake wewe usiwe wewe, usifike hapo, hizo neema zitoke. Lakini kwa sababu mipango ni ya Mwenyezi Mungu, anajikuta kwamba wewe kesho upo unaendelea na unaishi, na mipango ya Mungu haijasimama kwako. Kwa hiyo anabaki nini? Anaungua tu, utulivu katika nafsi yake haipo. Lakini mwisho anasema wa huzunun lazim. Angalia sifa hizi tatu, na huzuni iliyomlazimu saa zote analazimikana na huzuni. Huzuni ilipo na yeye yupo, kwa sababu kila akifanya jambo la kumfurahisha yeye hakuna, anapambana na mkubwa zaidi. Sasa angalia mambo ya kisaikolojia matatu haya. Mwanadamu kisaikolojia hautakiwi uwe katika mashindano, tena mashindano yasiyo ya haki kila wakati. Haitakiwi mwanadamu huwe hauna amani na utulivu ndani ya moyo wako katika maisha yako.
Umefeli wewe ukishakuwa hauna amani katika maisha, katika nafsi yako. Lakini tatu, haitakiwi huzuni ibebe maisha yako. Huzuni ina wakati wake. Kweli kuna wakati lazima tuhuzunike, lakini je, ni huzuni kila time? Ni huzuni kila siku? Ni huzuni kila wakati? Kwa hiyo kisaikolojia huyu mtu anaporomoka, lakini atakuwa hajiwezi kujitambua, anaporomoka. Kwa hiyo utamuona anatembea, utamuona anaishi, utamuona yuko pamoja na watu, lakini wallahi ana vita iliyokuwa ndani ya nafsi yake sio ya kawaida. Ndio maana ukaambia usimuogope huyo, kwa sababu vini tatizo sio la kwako, yeye anakufanyia yale kwa sababu yeye ndivyo yuko vile. Kwa hiyo sasa anazileta zile sura, anataka wewe usogee kama yeye. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo jambo la pili, wewe shikamana na subra. Ukishikamana na subra hakuna kitakachokutetelesha. Lakini jambo la tatu, hebu shikamana sana na kuto kuibeba huzuni. Usihuzunike kwa maneno ya tuhuma, usihuzunike kwa maneno ya shutuma, usihuzunike kwa kuchafuliwa, usihuzunike kwa watu kwa kusingizia. We usihuzunike, we ona kawaida tu, kwa sababu tatizo kwanza sio la kwako wewe, tatizo ni la watu. Wanataka wakubebe wakukokote kule. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo wewe sasa achana nalo, jiamini tu mwenyewe, mimi kwani nimefanya? Basi usitoe maelezo wala usijishughulishe kujitetea. Labda iwe uende kujitetea mahakamani. Mahakamani sawa, kwa sababu mahakamani kuna amani, kuna mawakili, kuna mahakimu, sawa, naweza nikajitetea. Lakini uswahilini kule Uswazi, unajitetea nini wewe? Mahakimu wote mahakimu kule Uswazi, si kila mtu hakimu, si kila mtu wakili kule mtaani. Sasa wewe mbele ya Uswazi kule utajitetea kwa nani? Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo unanyamaza zako kimya, unatulia kimya, wewe na nafsi yako unaongea. Mshaikuwa mnaongea na nafsi? Lakini wengi sana vijana maskini ya Mungu, hamna tabia ya kukaa peke yenu mkawa mnaongea, mnajiuliza peke yenu. Atafakuri saa khairu min ibadati alfu sana, kufikiria lisali moja ni kheri kuliko ibada za miaka 1000. Mnalijua hilo? Kuna wakati wallahi alazim, usiwe mpira we, kubeti we, sijui kitu gani we, vibinti sijui we, akili yako yote inawaza mabinti tu time zote. Achana na hivyo vitu. Kuna wakati kaa nyumbani, tulia nyumbani kwako, jifungie mlango, anza kutafakari hivi, jiulize hata maswali ikionekana kama utaona kwa lugha za sasa naweza nikasema unaweza kuonekana kwamba maswali ya kijinga. Mimi nani? Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu kaniumba? Nije nifanye nini kwenye ulimwengu? Lengo la Mwenyezi Mungu kuniumba mimi ni nini? Hii ndo mwanzo huo, eh? Mambo makubwa haya. Ndo mwanzo huo unaanza kujijenga. Hivi mimi kitu gani kinanifaa sasa hivi? Sasa hivi mimi nataka nifike niwe wakili wa kisheria, lakini naona kuna ugumu ugumu. Sasa nifanye nini? Niingie mipango gani na mkakati gani ili niweze kufika kule? Maana vikwazo vimekuwa vingi. Lakini vijana wa leo tunafikiria zaidi ya kuta kwamba muda mwingi. Sisemi mpira ni haramu, eh? Mpira ni burudani inayokubalika hata Kiislamu. Lakini basi usiipe nafasi yote ya maisha. Tumeelewana vizuri? Sasa hili kama utaipa nafasi ya maisha yote vitu vingine ukaacha kukaa peke yako ukatafakari, nafsi yako unaipoteza. Nafsi yako utakuwa hata mambo fulani wewe hauwezi kuongea wewe na nafsi yako. Una habari kuna watu wanaongea wao na nafsi zao na wanapata majibu. Nafsi haiongopi. Alqalbu absaru min alain, moyo ni jicho kubwa sana kuliko nini? Kuliko ili jicho. Lakini ukiujua, ukipa nafasi, unafikia katika daraja la sahwu ruhiyun. Yani kuna daraja unafika Jicho lako lina moyo wako unakuwa una mitazamo na unaangalia. Wallahi uksimu alaikum, kuna wakati unaweza ukamtazama mtu hivi usoni ukamjua huyu ni mbaya wako na huyu ni mzuri wako. Moyo unakwambia huyu mbaya, lakini hao utayapata wapi? Utapata kama ni mtu ambaye unajiwekea vikao. Sio kila wakati wewe ni vululu vululu tu, yani uko moto moto tu, hauna muda ambao unakaaga. Kuna wakati jipeni faragha, ukae peke yako, wala ulisali moja tu. Sio kila wakati ni kucheza tu. Unapokaa peke yako, kuna vitu fulani utavisikia na utavielewa, unajichambua mwenyewe. Sasa ukishakuwa na fikra nyingi, narudi kwenye nukta yetu ya huzuni, usihuzunike. Ukishakuwa mtu wa kufikiria sana, utajikuta utawaza, kwa nini mimi nahuzunika? Kwa nini jambo lile nimelifanya mimi? Au nimefanya mimi ndio niko vile kweli? Mimi ni mzinzi kweli mathalani? Mmenielewa vizuri? Ukifanya ukiona jawabu unalipata mwenyewe, unasema mimi sipo vile bwana. Haya ni maneno yao. Wao ndio wako vile, sio mimi. Kwa hiyo wewe unalipuuzia. Na ndio maana Bwana Mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin, nakumbuka aya inasema fala yahzunka qaulahum inna na'lamu ma yusirruna wama yu'linun. Naikumbuka hii aya eh? Usihuzunike bwana, kwa sababu sisi tunajua vitu gani wamevificha moyoni kwao, au ni mashariri, asili zao ni chafu. Kwa hiyo kila mtu anaona ni mchafu, asili zao chafu, na kila mtu anamuona ni nani? Ni mchafu tu. Hawajui tafsiri nyingine ya upande wa pili, hawajuagi. Sijui mmenielewa vizuri hapo eh? Hawajuagi tafsiri nyingine, wanajiangalia wao kwanza. Hilo la pili. Lakini la tatu, ukitaka likusaidie kukubaliana na watu hawa, jambo la tatu, zingatia sana kupuuzia. Na hii ni jambo la waumini, kwa sababu binadamu shekhe, usijitetee kwao, usilalamike. Unapolalamika kuna watu wanacheka shekhe, unaposikitika kuna watu wana raha. Hivi mna habari kwamba nyinyi kuna watu wameumbwa katika dunia hii wanasikia ladha wakati wewe unaumia? Unalijua hilo? Mshai kuwaona watu design hizo? Mshai kukaa nao karibu? Kuna watu wallahi lazim anakufanyia kituko alafu anakaa pembeni anakuangalia. Sasa wewe pale unaanza kujitetea. Mfano anatembeza uzushi, tembeza kashfa kuhusu wewe, alafu akishatembea kwa watu watano sita, afu anakaa pembeni anasikilizia, usiangoja tusikie bomu linavyolipuka. Sasa wewe si utapita kwa watu, oh, mimi sijafanya, mimi kadha. Basi yeye pale anasikia raha, anasikia kila anaweza kuambia pole sana bwana, binadamu wabaya sana. Kumbe katengeneza yeye. Umenielewa eh? Ile ni ladha hiyo, ni nafsul amaratun bisu. Kuna mijitu ipo hivyo, ina nafsul amara bisu, yani yenyewe nafsi zao inaamrisha tu maovu, linasikia ladha ladha. Hata ukianguka hapo umevunjika mguu, atakwambia pole, lakini huku kipembeni kimoyomoyo anasema afadhali ungevunjika na wapili, umevunjika mguu mmoja tu. Unasikia anakupa pole sana bwana, atakushika hapo na watu wapo. Sasa wewe unapokuwa katika position za watu wasiokuwa na maana na maneno ya ovyo ovyo na ujinga ujinga, shekhe, usisikilize. We achukulie yale yapuuzie tu. Tajahul, Waarabu wanaita nini? Tajahul, puuzia. Na hiyo ndio sifa ambayo Uislamu unatufunza sisi. Wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Mungu, wale waja waliopata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zote wakiishi katika dunia hizi, yani wanaishi kwa unyenyekevu sana katika dunia hii, na wajinga wapumbafu wenye mitabia ya ajabu ajabu ya husda na tabia za chuki zisizokuwa na msingi, basi utakuta kwamba yeye wakiwatukana Wewe unaona tu anakwambia he wallah, asante, kimya, anaendelea na mambo yake. Yaani hiyo he wallah, wewe endelea na nini? Na mambo yako. Yesu anapiga kelele, wewe shughulika na yako. Mwache apige kelele zake, mwache atengeneze uzushi wake. Wewe si una yako una ambao umeamua kuyafanya. Wewe si una malengo, endelea na malengo yako, shika malengo yako, basi umemaliza. Malengo yako ndiyo fimbo. Malengo ndiyo fimbo. Yaani wale watu hawajuagi kujitetea. Ukijitetea baba, ndio umeleta matatizo zaidi. We onyesha action zako tu, wajibu kwa vitendo, fanya kazi. Ulikuwa na gari moja, kesho kutwa wanaona umeongeza gari ya pili, ndio jawabu hilo. Ulikuwa una cheo fulani, kesho kutwa umekukuta umepanda nini? Umepanda cheo kingine. Hiyo ndio itakayowaua na kuwamaliza. Lakini kujitetea, shekhe, wajinga mbele ya wajinga, wallahi ni ngumu sana kujitetea, ngumu, huwezi, hususan tena katika jamii hizi za sasa hivi. Kwa hiyo mambo haya manne ndio msingi wa huyu bwana alouliza swali kwamba lazima uhakikishe unajitambua nafsi yako. Pili, hakikisha una subra. Tatu, hakikisha usibebe huzuni katika yale unayosingiziwa au unayoletewa balaa unayofanyiwa. Lakini tatu, hakikisha unayapuuzia yale mambo, usiyabebee. Ukiyabeba utarudi nyuma sana sana, wallahi alazim. Ukiibeba huzuni siku zote, ukiwa unayafuatilia yale maswala ambayo unaambiwa kwamba ngoja nifuatilie, kwa nini wamenisema hivi, nani aliyosema. Sasa utaanza process nyingine, ina maana utaacha jambo, utaangia kwenye jambo. Pengine ulikuwa una kabiashara kako, sasa umekaacha, inabidi ufuatilie nani kasema maneno haya, utampata lini, saa ngapi utampata. Wewe piga kazi zako. Vitu hivyo ni vya siri sana. Na dunia ya leo uongo ndio umeshika hatamu. Mtu anaweza kumjua muongo lakini hakuambii. Mnalijua hilo eh? Akamjua mzushi lakini afanye nini? Akamjua adui yako kabisa, akamjua kwamba huyu bwana ni adui wa fulani, anajua, lakini hakuambii. Sasa utafika wewe?